Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Muislamu wenzangu, mwana Kayfa TV online, leo nimekuja na habari moja. Nataka nikupe faida moja ndogo tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa siri, anatuibia, anasema mnapotaka kuingia peponi kuna baadhi ya asbabu amezitaja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza, afshu salam, toleaneni salamu. Afshu salam, toleaneni salamu. Wa aslul arham, na ungeni udugu. Wa at'imu tu'am, na lisheni vyakula. Tadkhulu jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Kuna mambo kama matatu tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kama tulivyosema, la kwanza kwamba afshu salam, toleaneni salamu baina yenu. Kwa nini kutoleana salamu kuna siri kubwa? Ndipo katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje? La tadkhulu jannata hata tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hata tahabu, wala hamtoamini mpaka mpendane kwanza. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwajulishe kunako jambo ambalo mkilifanya litakuwa ni sababu ya kupendana? Afshu salam bainakum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tulianeni salamu baina yenu. Kwa hivyo mkutoliana salamu, mkikutana ndugu Waislamu kwa Waislamu tuliana salamu, itakuwa ni sababu ya kuleteana au kupatikana mahaba baina yenu, na ikipatikana mahaba baina yenu mtapata sifa ya uumini, na hiyo sifa ya muumini ndipo pale mwanzo tumesema hatoingia peponi Muislamu isipokuwa yule mpaka muamini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hilo ni jambo la kwanza tukithirishe katika kutoleana salamu. Jambo la pili kama tulivyosema, afshu salamu waslul arham, munge undugu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ithnani, watu wawili, la yadkhul janna, hawatoingia peponi, qatur rahim wa jaru sui, mwenye kukata udugu na yule jirani mwovu. Kwa hiyo angalia, hiyo ni faida ya kuunga undugu. Kwa hivyo katika maelezo mengine amekuja kufafanua kwamba mnapokuwa mnaunga undugu inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Na jambo la mwisho na faida ya mwisho, wa at'imu tu'am, na lisheni vyakula. Tunafahamu sio kama kila mtu ana uwezo wa kununua vyakula, eh? Tuna hali zinatofautiana. Kuna mtu maskini kaumbwa hivyo maskini, kuna mafukara, kuna watu wana uhitaji mbalimbali. Basi kule kusaidiana kuwalisha vyakula maskini, mafukara, mayatima inakuwa ni asbabu ya wewe kuingia janna. Ndipo akamalizia katika haya mambo matatu alimaliza kusema, akasema tadkhul jannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wana Kayfa TV online, usisahau kusubscribe channel yetu, vile vile usisahau kufata haya mambo matatu, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashkurukum biistimaikum wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.